Wabunge na maseneta kadhaa wametupilia mbali nyongeza ya mshahara iliyopendekezwa na Tume ya Mishahara na Marupurupu nchini SRC. Miongoni mwao ni mbunge wa Saboti Caleb Amisi ambaye amemwandikia barua karani wa Bunge la Taifa akiashiria kuwa kamwe hataki nyongeza ya mshahara. Katika bunge la Seneti leo Jumatano, maseneta kadhaa walimkemea mwenyekiti wa SRC Lyn Mengich kwa kile walichotaja kuwa njama ya kutaka kuwakosanisha na Wakenya kwa kupendekeza waongezewe mshahara wakati huu ambao nchi inakabiliwa na changamoto si haba.
Salaries and Remuneration Commission have been silent as this whole debate has been raging. Silence is not an option anymore, Mr. Speaker. They have to speak to the country. They have to tell us what is it that we're going to do so that we reduce our public expenditure on wages and salaries from 46% to the mandatory 35%, Mr. Speaker. If it means taking a pay cut, we as members of parliament, Mr. Speaker, good people, we have been told that it's not possible, that members of parliament will never do it. We don't have an option. We must do it, Mr. Speaker. The yearly increment that is now being discussed, that we are being told that, I saw that being reported or misreported in sections of the media that we are now going to earn more. SRC continues to be silent about it, but we must make a resolution and say we reject even that one in light of the financial situation.
And therefore, it would be insensitive for us as members of parliament to accept any purported salary increment amidst the rage that is out there. As a matter of fact, again, I want you to go on record that I, together with my deputy, Honorable Mbui, have rejected in totality the purported salary increment by the SRC.
I think we need to give you
And we are asking the National Treasury to reallocate that money towards employing the JSS teachers, towards employing health workers, and in fact towards helping the youth who are out there struggling to get gainful employment.
Tayari Rais William Ruto ameitaka Wizara ya Fedha kufanyia mapitio arifa ya gazeti rasmi la serikali ya Agosti 9 mwaka 2023 iliyotolewa na SRC kwa kuzingatia kwamba mswada wa fedha wa mwaka 2024 umeondolewa na changamoto za kifedha zinazotarajiwa kushuhudiwa mwaka huu wa fedha. Ikiwa pendekezo la SRC litatekelezwa katika mwaka wa fedha wa mwaka 2024/25 ulioanza Julai mosi mwaka huu, basi mshahara wa maspika wa Bunge la Taifa na Seneti utaongezwa hadi shilingi milioni 1,208,362. Hii ni kutoka shilingi milioni 1,185,327. Ya mawaziri na magavana itaongezwa hadi shilingi 990,000 kutoka shilingi 957,000, huku mshahara wa naibu spika ukiongezwa hadi shilingi 966,690 kutoka shilingi 948,261. SRC pia imependekeza kuongezwa kwa mshahara wa makatibu kutoka shilingi 792,519 hadi 819,844, viongozi wa walio wengi na wachache kutoka shilingi 784,768 hadi 819,000. Wabunge na maseneta kutoka shilingi 725,502 hadi shilingi 789,600, huku tume hiyo ikipendekeza mshahara wa wawakilishi wadi kuongezwa kutoka shilingi 154,481 hadi shilingi 164,588. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.